Time sana kwako kutokea hapa Arusha, Tanzania. Mimi naitwa Ghost Kiula Chugan Savage. Kupitia device yoyote ile ambayo unaitumia sasa hivi, tablet, laptop, simu ya mkononi, unatizama hii interview, ni kukumbushe swala moja la msingi. Unatazama hii interview for free kabisa, au sio? Fanya jambo moja la busara, ni bure kubonyeza hiyo button hapo chini ya kusubscribe, lakini vile vile comment yako hapo ni ya muhimu, na usisahau kutupa mawazo yako kuhusiana na show zetu. Kwanza nikusalimie Happy New Year, heri ya mwaka mpya. We already turn in, tuko 2023. By the way, hii ni interview yangu ya kwanza naifanya kwa mwaka 2023. Nakumbuka interview yangu ya kwanza nilifanya last year. Ya kwanza kabisa nilifanya na Ado Style. So hii hapa ni nyingine ya kwanza kwa mwaka 2023. Here with my man, niko na mtu mzima, producer, artist, anarun game akiwa hapa A-Town Arusha, Tanzania. Mtu mzima, Fire, Fire is in the house.
Yeah man.
Niaje mzee?
E bana, wanasemaga motoni moja mbili mbili watangoja, wanakuambia trip kokoto trip mchanga bana, kazi iendelee. Wuha!
Fire.
Yeah man, fire!
Noma sana. Trip kokoto, trip mchanga, kazi iendelee. Kwanza heri ya mwaka mpya mzee.
E bana, shukrani sana, shukrani sana na kwako pia mzee.
Kwangu pia nashukuru, lakini nianzie ya kwako, inaonekana kama iko mwaka mpya kweli kweli.
Yeah, true that yani. Iko poa mwaka mpya wangu uko, niko very happy kama unavyoona navyoongea. Unajua bana, uso unaongea yani, ukiniangalia tu kama unavyosema mwaka mpya wangu uko
Okay. Tuanzie, uliumaliza vipi mwaka jana 2022 na una urate vipi kwenye kazi zako zote ambazo ulizifanya kwenye scale ya 1 mpaka 10?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu niko na uzima, ila mwaka 2022 bana, naweza kasema sikumaliza poa. Niliuanza vizuri, sikumaliza poa kwa sababu kuna baadhi ya watu walinidisappoint sana yani. Ndio maana mashabiki zangu hamjaona video, hamjaona nikifanya show kwa sababu kuna vitu viliendaenda tofauti kidogo bana. Kwa hiyo bana, nimetumia chance ile, kuna vitu nimejifunza na ndo maana unaona for now niko happy kusahau yale ya nyuma na kujipanga kivingine yani, kwa sababu unajua bana, ule mwaka niliwekezea sana kwa vijana, niliwekezea sana kwa wasanii wenzangu, kwa watu tofauti tofauti, alafu mwisho wa siku nilivyowawekezea na nilivyowategemea wakanidisappoint sana, ndio maana kuna vitu nilishindwa kuvikamilisha. For now mwaka huu 2023 yani nataka nimalize mwenyewe yani mimi ndo gear, mimi ndo brake, mimi ndo clutch yani. Yeah man.
Okay, fine. Najua mwaka jana ulikuwa uko na artist ambao ulikuwa unawapushi, ambao ulikuwa unafanya nao kazi kwenye studio. Ulikuwa unafanya kazi na HD, ulikuwa unafanya kazi na Yusufu, ulikuwa unafanya kazi na Absola Boy, ulikuwa unafanya kazi na machali wengine kama wawili ambao niliwaona, naweza nisikumbuke kwa majina yao. So unavyozungumzia kama wamekudisappoint, ni wote wamekudisappoint ama baadhi wachache kati yao na majina yao nayo?
Karibia wote bana walinidisappoint, karibia wote wote, ndio maana unaona kwenye interview niko mwenyewe yani.
Karibia wote. Wote.
Yeah, serious kabisa yani. Without mtu mmoja tu 11 DJ jembe langu hakunidisappoint. So vijana karibia wote walinidisappoint, lakini baadhi yao kuna mtu kama HDO bado tunaendelea naye, tuko naye kama kawaida. Kuna mtu kama kuna dogo moja anamuita Sungu ambao alikuwa mara mwisho mwisho kuja kumtambulisha nani hewani humu. Nafikiri ya wengine wote yani sitaki kuwataja majina yani wamezingua na mpaka sasa hivi siwaelewi na nimeamua kutokuwaelewa yani. Ya, kwa hiyo watu ambao niko nao mpaka sasa hivi ni wachache sana. Niko na 11 DJ, niko na Sungu Boy, niko na HDO na nani mwingine labda. In short sitaki kutaja mtu ambao naona bado hayuko serious na mimi yani. Hivyo yani. Yeah.
Okay. Noma sana. Nimekuwa surprised jinsi ambavyo unaniambia wasanii wote hao wamekudisappoint na nguvu na energy kubwa ambayo ulikuwa umewekeza. Disappointment yao kubwa labda imeanzia kwenye kitu gani? Ni ufanyaji wa kazi, studio ama kwenye nini labda?
Kwa kila kitu yani nje na ndani ya studio na nje ya studio, kwa sababu the way tulivyokuwa tunaishi, tulikuwa tunaishi as a family. Kwa hiyo wakifanya mambo mabaya huko nje, lawama zote zinanijia mimi. Wakifanya mambo mazuri yananiumiza, wakifanya mambo mabaya pia ndani ya studio yananiumiza mimi, na wakifanya mambo mazuri pia nilikuwa nafurahi na enjoy. Kivipi yani? Vijana wanaenda wanalewa, Wanatongoza wake za watu, wanashikashika mademu za watu huko, wanavuta mavitu ya ajabu, wanapigana, wengine unasikia ni wadokozi. Vijana wa MAFAYA Fire, vijana wa G Fire. Kwa zile zinakuwa zinaniumiza mimi. Unajua inaonekana kama MAFAYA Fire Record hatuko kwa ajili ya kukuza mziki au kusaidia vijana, tuko kwa ajili ya kufundisha vijana tabia ambazo sio, au sio bana? Na kwa upande wa ndani ya studio kwenye swala la recording, man, vijana walikuwa wamefika sehemu nzuri, tulikuwa tunaenda. Nafikiri Ghost pia uliniambia mwanangu kaza, watu wengi sana walinipongeza, ji umepiga hatua nzuri. Lakini vijana walivyoanza kupata mademu, walivyoanza kupata hela, ofa ofa za pombe na nini, usafiri hapa na pale, unajua sasa hivi anaweza labda kaenda Noise akarekodi, anaweza kaenda Grand akarekodi, anawaza labda anaweza kaenda pale kwa Stukizi tukasimama tukarekodi na nini, unajua. Basi G Fire anaonekana tena sina maana.
Gacha music, baby.
So zilikuwepo kolabo nyingi sana, baadhi ya artist ambao nilikuwa nimewasogeza walikuwa na kolabo nyingi sana ambazo zingenipigisha hatua mimi na wao, unajua. Kwa hiyo ikafika mahali unamwambia mwanangu, wewe kuna mtu anataka afanye kolabo na wewe, anataka mimi anilipe labda 200,000 yangu ya kurekodi au 150,000 ya kurekodi, wewe atakutoa maji ya kunywa labda 30 au 50 au laki. Akamwambia bro nitakuja, bro nitakuja. Umeona? Kwa sasa anakuta kwamba ile hela mia rekodi kwa sababu alikuwa anamtaka fulani, kwa sababu anamtaka fulani, anajua sinampata pale MAFAYA Record. Kwa sababu anajua sintampata fulani, anaona haina haja ya kurekodi, inabidi aende sehemu nyingine. Ushanielewa? Kwa hiyo vilitokea vitu kama hivyo. Basi unaambia mwanangu, wewe kuna beat hapa nimegonga mbili tatu, njoo sikiliza moja au mbili au kiza zote chukua karekodi. Njoo basi haji. Umeona, anabaki ana play part ya zile zile kazi ambazo zimeshafanyaje? Zimeshaenda. Mwanangu, mwezi wa 12 huu kuna Christmas, kuna mwaka mpya, wazee tukaeni tuandae hata show angalau at least Mungu akijalia baada ya show kila mmoja atie 50,000 yake mfukoni au laki au milioni shingapi. Watu bro, ngoja tutakaa mwanangu mwaka mpya. So yani vitu kama hivyo mimi vilini disappoint sana. Wengine wakaanza kumsema mke wangu na wengine hawamjui. Yani basi tu unajua purukushani kibao. Kwa vitu kama hivyo vilitokea bana, nikaona sasa hii imekuwa too much. Wengine wanaambia wako polisi, inabidi tena nikajisearch niingie mfukoni nikawatoe, umeona? Kwa hiyo vitu kama nikaona sasa da, hebu kwa sasa hivi inatosha kwanza, kwa sababu MAFAYA Fire before kabla sija producer nilikuwa nimesimama as artist kama msanii. Kwa hiyo nikaona sasa kwa nini nguvu niliamua kuihamishia huku, kwa nini siirudishe kwangu kwanza au tuirudishe MAFAYA Fire kama MAFAYA Fire, alafu then hao wakishajitambua kwamba ni watu wa aina gani ndio tuendelee nao tena yani. Yeah man.
Ni kwa namna gani mliweza kukutana na mkajaribu kutengeneza hiyo bondi? Na je, mlikuwa mna mikataba yoyote ama ilikuwa mnafanya kazi kiushikaji? Swali na la mwisho katika hichi kipengele, sasa hivi ambavyo hamko fresh na washikaji, wanaweza wakaenda wakatengeneza diss track na ulishaweka karibu zaidi kwenye maisha yako, unahisi wamekujua nje ndani, unahofia kitu kama hicho, labda watakuja wakuharibie sifa yako kwenye jamii pia?
Gacha music, baby.
Eh bana, wanasema mti wenye matunda ndo unaopigwa mawe. Cha kwanza mimi siogopi mtu kunidisi kwa sababu nishadisiwaga sana yani. Umeshaona bana. Alafu swala la ushikaji ile kusogezana karibu, kweli ni watu walikuwa wananijua sana, ila producer G Fire sijaruhusugi mtu kunijua too much. Yani utanijua lakini lazima nitaekeza, kuna mipaka, kuna akiba ambazo nitaekeza. Japo wakiamua kwamba wacha tufanye kitu, kuna namna wanaweza wakani destroy sana kwa kiasi fulani, kwa sababu tayari ni mtu watu wanaonijua. Kwa hiyo mimi siogopi kwa sababu kuna gadi ambazo nazo, especially gadi ya kwanza ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mimi ni mtu ambaye namtegemea sana Mwenyezi Mungu, naenda kanisani daily, nasali, naomba Mungu, natoa sadaka, Mungu kunisimamia katika mambo yangu. Kwa hiyo mimi naona ni changamoto, hawanitishi, hawaniogopi chochote, na pia kama wanataka kutoa hizo diss track, mimi nawaambia kabisa watoe. Umeona bana, wa kufanya anachoona kwamba anaweza kafanya afanye. Alafu especially cha kushangaza kingine, washikaji ukaribu tulikuwa nao, huwezi amini tukikutana njiani face to face hivi, yani the way anavyonisalimia shikamoo bro, heshima yako bro, yani hutaamini, yani fresh kawaida, lakini akigeuka behind huku anaongea mengine yani ambayo da mtu unabaki unashangaa. Kama leo kuna mmoja nimemfuata rafiki yake wa karibu nikamwambia bana, mwambie fulani aache design anavyofanya, sio kitu poa, sio kitu poa kabisa yani. Yeye hatazidi kuona anapata matatizo mwenyewe, kwa sababu wanasema mchimba mashimo kafanyeje, kadumbukia mwenyewe. Sasa usije kawa ukajikuta kwamba unachimba shimo, mwisho wa siku unakuja kudumbukia huko mwenyewe. Ogopa sana kupambana na mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu, yani huyu Rabana, yani Maulana. So ni hatari sana mzee. Yeah.
Kajana mwisho wa mwaka ulikuwa una show, uliandaa show.
Gacha music, baby.
Mwaka jana tulitamani kuandaa show Lakini haikuwezekana. Ndo mojawapo wa vitu ambavyo vili disappoint yani. Ila before
Kuna show lakini ulikuwa umeandaa.
ya kuna show nilifanya na nilikuja, nafikiri tulikutana tulikokutana, nafikiri unajua. Tukafanya promotion yetu. Kuna show tuliandaa before kabla nafikiri kuelekea kwenye kufunga mwaka. Bana, ni kweli hiyo show iliandaliwa ya. Na show bana ni mojawapo wa disappointment zilianzia pale yani.
Watu wanasema ile show haikutokea watu. Na wanasema pia unaongoza kufanya show ambazo zina boom hapa Arusha.
Bana, mimi kwa sababu umeliongea hilo nafikiri nitamuomba mzee Homeland aniwekee clip. Bana, ile show ilijaza kiasi ambacho watu ilibidi wazuiliwe mlangoni. Watu walikuwa wengi sana yani. Tena mpaka nilijuta nikasema mbona kama sehemu tuliamua kufanya show kama vile ilikuwa ndogo. Watu walikuwa wengi kinoma mpaka hata sehemu ya kuimbia ilikuwa hamna. Kwa hiyo hao wanaongea hivyo ni kuna namna tu wanataka kumuonesha kwamba G FAYA au MAFAYA kwamba hawako good. Lakini show ilikuwa poa sana na baadhi
Kwa hiyo zile clip zilizokuwa zinatumwa kwenye magrupu zilikuwa zimetoka wapi?
labda na wakati watu wanaingia. Kwa hiyo show bana, show ilikuwa uhakika kinoma. Sema mahali kuna kitu kiliniumiza, baadhi ya maartist hawa wao nilikuwa na wasupport hawakuja kwenye show.
Na ni kwa nini haualiki wasanii wengine sasa kwenye show zako zaidi ya artist wako? Au kuna sababu gani behind?
Sababu behind ni kwa sababu, asante umeongea vizuri, maana ningeongea mimi labda ningeonekana.
Na wao hawakuiti kwenye show zao? Sijawahi kukuona kwenye posta za wasanii wengine, inaonekana ushirikiano wako na wasanii wengine kama ni mdogo pia.
Hapana, mimi naweza sema sio mdogo. Kwa sababu gani? Ziko baadhi ya show zimeshaandaliwa, unampigia mtu simu, unaekana naye saa, mwanangu naomba kwenye hilo tukio niwepo, kwenye masuala ya mtonyo tutaangaliana, wala hata mimi siangalii sana mtonyo. Anakwambia mwanangu hamna noma, tuma picha. Posta za wasanii wengine wote zinatoka, alafu unashangaa kwako haipo. Zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu. Sasa nikaona sasa ya nini? Bora tu niamue kwamba kupambana kwanza mwenyewe, siku wakiniona kwamba wananihitaji wataniita, au sio bana? Au nijiweke sehemu fulani hivi kwamba wakisikia G FAYA MAFAYA na show wawe tayari yani kuja, kwa sababu mimi swala la kuandaa show, la kufanya show sio kitu cha kawaida, sio kitu cha kigeni kwangu, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kuna kipindi kwa naandaga kipindi cha show nyuma, mtu akiona tu poster mzee kila mmoja anakimbilia hawepo. Kwa hiyo kuna namna fulani, unajua maisha kuna ups na downs.
Au na wewe ulikuwa unawavimbia kwenye hicho kipindi?
Mimi sijawahi kumvimbia mtu bro. Ningekuwa namvimbia mtu au wasanii ambao nilikuwa na support wasingesubutu kuja kuomba support kwangu yani. Yeah, sijawahi kumvimbia mtu mimi hata siku moja. Yeah, labda kama wewe kuna namna, kuna mazingira tu umetengeneza ndo utaona ni mnakuvimbia, lakini mimi sinaga tabia ya kumvimbia mtu, ila mimi nakuaga na ukimya fulani hivyo ambao watu wanaonaga labda G ananata, anavimba, lakini ukinikaribia tukitengeneza mazingira tukipiga story, utasema hamna. Mimi kuna mshikaji wangu mmoja ananiambia da, wewe G ni mzungu wewe, mvumilivu sana. Yeah.
Okay, anyway. Katika wasanii wote ambao ulifanya nao kazi mwaka jana, unahisi yupi alikuwa na potential ama kazi ipi pia ambayo uliifanya na mwenyewe ukaifurahia?
Bana, uongo mbaya, nilifanya kazi na Abisola. Kuna kazi nilizifanya na Abisola, ni kazi ambazo mpaka sasa hivi kwenye media zinafanya poa, japo yeye amekaa kimya na mimi nimekaa kimya kwa kipindi fulani. Kuna kazi nilifanya na Abisola Boy na nyingine na HDO, ni kazi ambazo zilifanya poa sana. Kuna ngoma tulimshirikisha Abisola Boy inaitwa Iliboro Tunakotoka. Kuna wahuni kama wote, usikae kire watakuja wakufute hawa. Kuna manyang'au kama wote, usikae kimbanga watakuja wakukate. Bana, ngoma na ndio ngoma ambayo tulizindua ile siku nafikiri kwenye show yani. Ni ngoma ambayo ilifanya poa sana na mtu ambaye tulimweka pale katikati alinifurahisha. Yeah. Jamani.
Okay, mwaka 2022 umepita, tuko 2023, mipango mipya, kazi mpya, umejipangaje vile vile kuface challenge nyingine kwa mwaka huu?
Bana, unajua last year mwaka uliopita bana niliachia EP yangu. Sikupata nafasi ya kuifanyia promotion ya kutosha, so today pia nafikiri hapa ni siku nzuri ya kuendelea kufanya promotion iliyopita.
Sasa unafanyaje promotion?
Promotion ndio kama hivi yani, tunawaeleza Watanzania
Distribution unasambaza vipi pia hiyo EP imesambazwa vipi? Kwa sababu wasanii wa Arusha tunaambiwa ni wazembe kinoma kwenye kufanya distribution ama usambazaji wa kazi zao.
Yani unachokizungumzia ni kweli.
Wanawekaga tu nyimbo zao YouTube nasikia.
Ghost bwana, unaongea kwa kweli. Wewe jamani mbadi. Bwana, ni kweli msanii akishaweka kazi YouTube basi anaona amemaliza yani.
Kwa hiyo na wewe EP yako iko YouTube.
Bwana, EP yangu iko YouTube iko.
Umemaliza.
Hapana.
Iko YouTube, iko Audiomack na sehemu nyingine kibao EP yangu iko. Au sio bana? Na pia nimepita kwenye medium kama sio mbili tatu kuizungumzia hiyo EP, na leo pia niko hapa Homeland. Bana, unaingia hapo YouTube na huko Audiomack unaandika G Fire Enjoy, unakutana na list track bana. Track sita, masita ni machia. Kuna mapiano, kuna dancehall, kuna yani kuna style za music aina tofauti tofauti bana, au sio? Ziko ngoma kibao. Unaingia hapo YouTube unaandika MAFAYA Fire Record au G Fire Enjoy, unakutana na mtiririko wa hizo ngoma bana. Bana, usambazaji wangu wa EP yangu nimefanya media tour japo sikumaliza zote, ndo naendelea yani. Ni pia niko hapa Homeland ku represent hiyo EP bana, na bado naendelea kupiga
EP ilitoka lini?
bana, EP yangu ilitoka mwezi wa 12. Bado naendelea kuifanyia tour, so nilikuwa na mpango wa kuandalia show kwa ajili ya uzinduzi wa EP yangu, japo kuna support ambao nahitaji. Ghost mwenyewe unifikirie, kwa sababu ni mojawapo ya gwiji hapa town bana, A town. Unajua engo nyingi nawaza kuifanyia uzinduzi, lakini kuna vitu bado navikosa, so vikikamilika nitafanyia uzinduzi bana wa hiyo EP. Yeah man.
Kuna msanii yote umemshirikisha kwenye EP?
Yeah, yuko msanii mwenzangu wa kwanza anaitwa Eleven DJ. Nimemshirikisha pia Brother Stopper Yokoi. Yeah, anahusika kwenye EP yangu bana. Na mtu mwingine hapana, hizo track nyingine nimefanya mwenyewe.
Track mbili umetoa collab.
Yeah.
Unaona ni sawa kwenye track 6 kutoa collab mbili tu?
Naona ni sawa kwa sababu gani? Unajua hapo nyuma kumekuwepo na maneno mengi sana. G Fire hajui mix, G Fire studio kwake anarekodia tu wasanii fulani, unajua anawarekodia, lakini watu wanasema mimi najua na
Nani anasema hujui mixing? Wewe unaonaje? Wewe comment unazichukuliaje? Ni real au lie?
sio real, na ndio maana nikaamua kuonyesha kwamba sio kwamba narekodia tu wasanii, na mimi pia na kazi zangu na ambazo ziko zimerekodiwa na ziko rekodi, na bado pia naendelea kurekodi, kwamba kuonyesha kwamba naweza chakula nachokipika mimi naweza pia nikala nikashiba. Sio kwamba wanavyoona kwamba watu wengine wanaonekana wanakula, sio kwamba kile chakula kina sumu au kibaya, hapana. Kile chakula ni kitamu na ni kizuri. So nikaamua ku prove watu wrong kwamba bana, mimi naweza na studio yangu naiamini na nafanya mix nzuri na ina muziki mzuri, ndio maana nikaona ni stick mimi mwenyewe kama mimi mwenyewe, alafu after hapo tutajaribu kutafuta sasa watu wengine wa kuendelea kushirikiana nao zaidi yani.
Okay, labda kwa kumalizia, kitu gani ambacho unataka kuambia washikaji kutokea hapa Arusha Tanzania, lakini vile vile duniani kwa ujumla kuhusiana na game ya Arusha, vile vile kazi?
Mwaka 2022 niliona Januari ile na hapo katikati game ilikuwa limechangamka kinoma. Yaani unajua ilikuwa limechangamka mpaka nikasema da, tunatoboa kule au tunatupwa kule. Umeona bana? Mambo yakaenda, lakini nashangaa mwaka huu 2023 sijajua lakini watu wamejipangaje, lakini wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Kwa nachokiona kwamba naona kama vile wasanii wamesinzia, sioni videos, sioni new track nini, hata kama zipo lakini hazina nguvu. Bana, mimi natamani watu waendelee kukimbiza zaidi zaidi, kwa sababu Arusha mwaka jana naona kuna watu walichukua tuzo, umeona? Tunatamani vitu.
Mwaka huu unahisi nani anaenda kukwarua tena?
Kiukweli sijajua, ndio maana bado niko njia panda, naona kama bado watu, naona watu wamelala. Umeona bana? Na kwa 2023 producer G Fire au MAFAYA Fire. Bana, kulingana na vitu vilivyotokea huko nyuma kwa mwaka huu, yani sitaki kutoa gap kabisa. Nimepanga kujiekezea G Fire, nimepanga kuwekezea MAFAYA Fire. Nikizungumzia MAFAYA Fire namzungumzia Eleven DJ na producer G Fire bana. Umeona tumepanga kujiekezea sisi zaidi kuliko kuwaekezea watu wengine ambao mwisho wa siku unakuja kuambulia kutukanwa yani. Umeona? Ya, so kwamba tutasaidia watu, tutasaidia, lakini mwaka huu nimepointi kitu hiyo sana. So Mwenyezi Mungu akijali, watu wategemee video kali, watu wategemee mangoma makali, wategemee kuona vitu vya tofauti tofauti, yani ambavyo hawajavizoea kama Fire, kama hivyo unavyoona tuko kwenye mdinga mkali nini, sio kawaida hii.
So kawaida dripping zenyewe umeshine mzee wangu.
Yama. Ya, umeona bana?
Yani leo una 70 hapo kwenye 100, ni hizo kadhaa tu za haters tunawaachia, si ndio?
Yama, unaongea ukweli, umeniambia toka way back mwanangu. Kwa hiyo yani tunaonyesha watu kwamba tuko serious zaidi, yani more than walivyokuwa wanajua huko nyuma. So tunaomba wanetu Wanetu waendelee kutusupport bana, kama mwanetu Bizwa Mission, Ghost Kiula, bana, media zote wa Arusha wanazotujua bana, waendelee kusupport kwa sababu MAFAYA FAYA tuko kazi, tuna DJ Mula, DJ Mula bana, DJ Mula bana, yani sema hamna kiharibiki kitu bana. Au sio? Tunataka kazi zisikike. Tunaomba DJ Mula bana, kazi zisikike huko hewani, na ma DJ wengine wote mnawajua MAFAYA FAYA. Sasa hivi ni wanasema ni trip kokoto, trip mchanga motoni moja, mbili, mbili watangoja jo bana, au sio? Yeah man.
Bana, noma sana. Hii ndo Januari. This is how we do, ndo tumeanza hivyo. Endelea kusubscribe, lakini vile vile acha comment zako hapo kuhusiana na G Faya na vyote alivyovizungumza leo. Kikubwa zaidi usisahau kumpa pointi zake kuhusiana na dripping. Yani leo mzee yuko on point kinoma noma. Mimi naitwa Ghost Kiula, nyuma ya kamera alikuwa Busy on Mission. Endelea kuitizama Homeland Media. Asante kwa kutusupport.